Ngoja nikuonyeshe jinsi ya kutengeneza partition kwenye kompyuta yako kwa njia rahisi. Kama hujui maana ya kutengeneza partition ni kwamba kutengeneza nafasi. Kama una storage space ya GB 500, labda unataka kwamba uigawe iwe katika vipande vipande. Kwa mfano labda local disk C yako ni GB 500, sasa unataka labda utengeneze local disk nyingine ambayo labda ni D, E, alafu uzigawe labda iwe 200, 300 au 200, 200, 100. Okay? Hivyo ndio jinsi ya kutengeneza partition. Sasa unaweza kutengeneza partition kwenye kompyuta, nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza kwa njia rahisi zaidi. Okay, sasa twende kwenye kompyuta nikuonyeshe. Ingia kwenye kompyuta yako, alafu hapo kwenye search bar andika partition. Hata ukiandika party itakuja. Bonyeza ile imeandika create and format hard disk partitions. Ndio hii hapo. Sasa ukiangalia hapo, mimi na hiyo local disk C peke yake, sina location nyingine ambayo imekuwa allocated. Kwa mimi nita right click kwenye local disk C ambayo ndio hiyo hiyo tu inayokisha nabonyeza shrink. Kwa hata kama una disk mbili unaweza kufanya hivyo hivyo ukashrink, yani ukapunguza. Kwa hiyo yenyewe itaanza kunitengenezea partition au kunipa nafasi au kunipa options ya kutengeneza partition na kugawa ile partition ninavyoitaka mimi. Kwa hiyo ita query, unaona hapo itakuandikia query na imenipa nafasi. Sasa hapo ukiangalia hiyo ni nafasi ambayo tunaweza tukaigawa hiyo 79. Hizo ni MB, unaweza ukaangalia hapo. Kwa hiyo hizo ukiangalia ukiziconvert zinakuwa MB GB 79, ila mimi nataka nigawe tu GB weka 70. Nachokifanya nitabonyeza hapo imeandika shrink ili niweze kugawa. Okay, sasa hapo tumegawa, tunatoa nafasi kutoka ile local disk C ambayo tuko nayo, tunataka tutengeneze sehemu nyingine ka partition kingine ambako tutakuwa tunakatumia. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitabonyeza shrink hapo kwenye shrink, alafu yenyewe itaniallocatia, itanitengenezea nafasi nyingine ambayo sasa baada ya kutengeneza mimi nitabidi ni allocate. Hapo tumetengeneza, lakini haiko allocated. Unaona imeandika unallocated. Okay, haijawa allocated. Okay, kwa hiyo mimi nitachokifanya nitabonyeza hiyo hiyo ambayo nimeitengeneza sasa hivi, alafu tena nita right click, alafu nitabonyeza new simple yes, hapo nilipobonyeza. Okay, alafu kisha nitabonyeza next next, alafu hapo unaona naweza kuchagua kwamba nitumie herufi gani, kwa sababu nina C, ina maana mimi naweza nikaamua tu baada ya C niende D, ila unaweza kuweka yoyote unaitaka. Kwa hiyo baada ya hapo nitabonyeza next, kisha nitabonyeza next tena next. Sasa hapo ni kubonyeza next mpaka mwisho, na hapo ndio jinsi ya kutengeneza partition. Bonyeza next na unaona tumeshatengeneza hiyo imeitwa new volume D. Okay, hapo tumetengeneza new volume D. Kwa hiyo hata ukirudi ukiingia kwenye file explorer yako hapo utaona kwamba ukienda kwenye this PC utaona hii hapo tumeitengeneza hiyo new volume D ndio tumeitengeneza. Unaona haina kitu kabisa, na ukiingia ndani utagundua kwamba ni mpya na zile GB tulizoziweka GB 70 ndo zipo hapo, ndo hii hapo. Okay, so hivyo ndo jinsi ya kutengeneza partition kwenye kompyuta yako. Siku nyingine usiteseke. Hata hiyo tulitengeneza tukaamua pia tukaitengeneza tena partition yenyewe, kwa hiyo tukaigawa tena.